Moja ukiona kwa taulo una nyege. Wewe mume utakuwaje uchoke?
Ukiona kwenye taulo
Nyege. Ile kwa taulo si unajua mbona inakuwa inasimama simama hivi. Nyege. Sasa ukiwa unafanya fujo kitandani ndio maana unakuta unajisikia kuchoka. Shauri unajituma sana ile.
mwili mzima unachoka.
Umeona? Lakini unapokuwa umerelax, kwa nimeshalala kitandani nimerelax, utasikiaje tena?
Na ni kiungo cha nyenge hicho.
Tumbo katikati. Baridi huko.
Mimi nilikuwa napenda kupambana msema.
Ndio maana. Asante.
Kwa baba alikuwa hataki nje.
Wali angalia
Kwa raha zako.
tamu.
Sio kutoa nyumbani, Hadija.
Shauri unapofanya hivi, yeah.
Yapo yote.
Tena nakwambia unamwachia tu naye anaichomoa, si anajua. Nakwambia nakukolea kidogo. Unakuta yuko za hapa tu.
Sasa kama hajui.
Ajui unamwambia baba usiingie kama unaingia chooni wewe. Kuma yako unaingia kwa haraka shida gani? Taratibu mume wangu. Ndio vile vitu vilivyosema usifanye usiri. Wewe ukiona hajui anakuingilia kaa chooni, mwambie mume wangu taratibu.
Ninyegeze kwanza.
Taratibu mume wangu nakupenda. Mtie taratibu mume wangu nione raha. Asione kama unamfanya hajui, mwambie mume wangu nakupenda. Ukifanya haraka haraka utakujua sasa hivi. Hebu fanya hivi taratibu. Sasa unapopeleka kiuno sifuri, yeye ndo anaona utamu sasa anakuja tu. Umeona? Anakuja tu ile taratibu. Sasa nashindwa. Nashindwa. Matamu. Wewe hata ukikaa, akija hivi, anaweza mwanamume mwingine anakaa, anakwambia njoo hapa. Wewe unakaa. Kwa hiyo hapa wewe ukaa unamkumbatia kama mtoto wa nani. Kwa hiyo